Movie yetu leo bwana inaanza tukimwona jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Dudu. Huyu mchizi hapa ni dereva wa hivi vigari ambavyo unavishuhudia hapa, na pia anaishi maisha magumu sana yeye na mama yake. Sasa hapa akawa anafokewa na mwenzake ambaye anaitwa Rufus akisema kwamba kwa nini unawaruhusu hawa watu wapakie abiria hapa? Sasa Dudu akawa na mind kwa namna mwenzake anavyomfokea. Ila hizi mbinge mbinge ni kawaida sana kwa watu ambao wanafanya shughuli za usafirishaji wa abiria hususani hapa katika jiji la Dar es Salaam. Sasa majira ya usiku tunamwona mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Mr. Chimobi Duke akikohoa kweli yani, na inaelekea afya yake haiko sawa kabisa. Mara ghafla akaingia mrembo mmoja hivi ambaye ni mwanae na jina lake anaitwa Lutana, akaanza kumuuliza baba yake, baba, mbona baba uko macho mpaka sasa hivi? So mzee akamjibu, nalalaje sasa na wakati mpaka sasa hivi saa 7:30 usiku binti yangu bado hajarudi nyumbani. Bidada akamwombe msamaha baba yake kwa kuchelewa kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa amealikwa na mpenzi wake kwenye sherehe. Mzee akamwambia huyo mwanaume sio mtu mzuri hata kidogo, na akamwambia inabidi akae naye mbali sana. Sikia sasa watoto wa siku hizi. Lutana akawa anamwambia baba yake, mimi sio mtoto. Mzee anamwambia sio mtoto wewe, una miaka 24 tu. Lutana anamwambia ndiyo, miaka 24 ni mtu mzima. Sasa hapa mzee alikuwa akijaribu kumweka mwanawe katika njia iliyonyooka, maana mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano mzee amemwona sio sahihi kabisa kwa mwanaye. Huyu jamaa jina lake anaitwa Duke, lakini mtaani amekuwa akiitwa Dudu. Ila hili jina la Dudu ni kama AKA yake tu ambayo watu wengi mtaani wamekuwa wakimuita. Sasa hapa akiwa kwenye mitikasi yake, mara ghafla anakuja maza mmoja hivi ambaye anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Sasa Dudu huwaga hatakagi kabisa kumwona huyu dada. Alipomwona tu akataka kufunga mlango wa gari. Mara huyu mwanamke akaanza usumbufu. Alivyofika tu akaanza kumwimbia Dudu, my darling Emere. Hapa sasa huyu mwanamke akawa anamlazimisha anunue, lakini jamaa hataki kabisa ni kununua. Akawa anamshawishi sana. Yaani hii inakaa mwilini mwako ndani ya siku 4 na bado inakuwa strong. Jamaa anakunywa vipombe vyake tu vya kwenye packet kama vile ambavyo vilipigwa marufuku Tanzania miaka ile, ambavyo watu walikuwa wakivita viroba. Bidada akawa anamwambia kwamba akishatumia hizo dawa zake kama vipi aende akatesti tu kwenye mwili wake. Yaani ukinunua hiyo dawa anaweza akakupa penzi kabisa ili uipime kama inafanya kazi vizuri ama la. Da, huyu mfanyabiashara ni mwaminifu kweli yani. Akawa anamshika jamaa. Dudu anamwambia una shida gani wewe? Jiheshimu basi. Yo, yani mwanangu, hii ni moja kati ya movie kali sana ambazo nimeshawahi kukutana nazo. Hebu niambie unatazama movie hii kutokea wapi? Na kabla tujaendelea usisahau kusubscribe. Umesha subscribe? Okay, sawa, tuendelee sasa. Sasa hapa bwana tunamwona Lutana akitazama picha ya mama yake ambaye alishafariki miaka iliyopita. Ghafla mzee wake akaja na kusema kwamba nimemiss sana mama yako. Nilitamani kumwambia maneno mengi sana kabla kansa haijamuua. Sasa wakati wanaongea kuhusu mama yake Lutana, mara ghafla simu ya binti ikawa inaita. Mzee akamwambia pokea tu, iwende ikawa ni simu muhimu. Basi bwana binti akapokea. Sasa jamaa ambaye ni mpenzi wake na Lutana akawa anaongea, oya, nini kinaendelea huko? Nimekupigia simu sana lakini haukupokea. Bidada akamwambia nipo kwenye meeting na baba. Okay, sawa. Vipi baba mkwe wangu yuko poa? Anaendelea vizuri? Anaendelea vizuri, tunashukuru. Unajua nini baby? Perry ana party usiku wa leo pale Towers Lounge. Kwa hiyo nataka uvae mavazi ya kuvutia. Sasa jamaa wakati anaendelea kutiririka tu, Lutana akamwambia Dereme, nitakupigia baadaye. Yaani hilo Dereme ni jina la huyo mchizi wake. Mzee akaona ondoke zake. Sasa leo Dudu bwana akiwa kijiweni alifuatwa na bosi wake akiwa ameongozana na mapolisi. Jamaa alivyofika tu akaanza kutoa oda kwa mapolisi kwamba Dudu inabidi akamatwe kwa sababu anamdai pesa nyingi sana za miezi 5. So Dudu anasema huyu jamaa amenipa gari lake lakini ni bovu, yani napata faida 5,000 alafu gari yenyewe inatengeneza kwa 7,000. Sasa kama sifanyi kazi napataje pesa ya kukulipa? Basi bwana mwisho wa siku akaondoka naye. Sasa wakati hali ya mzee inazidi kuwa mbaya, leo ameamua kumuita mwanasheria wake ambaye anaitwa Barista Pelumi. Hapa akawa anamwambia Pelumi, kiukweli hapa sijisikii vizuri kabisa. Jamaa akamwambia dokta amesema inabidi upumzike, utakuwa sawa tu Mr. Chimobi. Ila sasa mzee kilio chake kikubwa ni juu ya mienendo ya binti yake. Hapa anasema yule kijana atamwangamiza kabisa binti yangu. So akamwambia mwanasheria kwamba kabla ya kumkabidhi kampuni, Lutana inabidi atafutwe Madam Coco. Jamaa akamwambia hilo jambo haliwezekani, maana ulishasema mwenyewe kwamba haujamwona huyo mwanamke miaka mingi sana iliyopita. Unakusudia watampataje sasa?
Nenda kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi uone kama bado yuko hai. Sasa hapa tunamwona Lutana akiwa na mzee wake ambaye anaumwa sana. Mzee anamwambia binti yake, Lutana usilie. Sasa hapa Lutana atawa analia sana maana hali ya mzee ni mbaya. Then pia anafikiria kama mzee akifa leo anaweza akapata shida sana kuendesha kampuni na mambo mengine ambayo yalikuwa chini ya baba yake. Hapa aliongea mambo mengi sana, lakini mwisho wa yote mzee akamwambia Lutana kwamba inabidi umtafute mwanamke mmoja hivi ambaye anaitwa Madam Coco. Sasa kutokana na kwamba mzee alikuwa akikohoa sana, hakuweza kumpa info kamili kuhusu huyo Madam Coco. Yaani kumwambia kuwa Madam Coco ni nani, labda ana siri gani, labda ni kwa nini amtafute. Hakuweza kuongea vyote hivyo. Sasa leo bwana tunamwona Dudu akipita kwenye mitaa fulani hivi ya kishua. Sasa sijui hata amefuata nini huku. Yaani alikaribia kabisa kwenye nyumba ya kina Lutana. Sasa hapa tunaona gari la wagonjwa likitoka hapa nyumbani kuelekea hospitali, ila bila shaka hali ya mzee itakuwa ni mbaya sana. Dudu alishangaa sana, akaenda mpaka pale getini, akamzugazuga sana yule askari pale getini kwamba anataka maji ili aweke kwenye rejeta yake, lakini ni kama vile kuna kitu alikuwa akikichunguza huyu jamaa. Sasa leo wakati Dudu ameingia kwenye mitandao ya kijamii akakutana na habari ya kifo cha babake na Lutana bwana. Yaani hiyo posti aliposti Lutana kwa sababu Dudu amemfollow Lutana kwenye mitandao ya kijamii. Huwezi amini, jamaa alishtuka sana. Sasa hapa inabidi tuende sawa, maana kila tukio ambalo ninaliweka litakuwa na maana kubwa sana hapo mbeleni. Kwa hiyo inabidi tuwe makini. So kwa namna Dudu alivyoshtuka sio bure hata kidogo. Yaani ni lazima kutakuwa na jambo nyuma ya paradiza. Dudu amekuwa akimfuatilia Lutana kwenye kila mtandao unajua wewe. Sasa hapa jamaa yake na Dudu anaongea akisema kwamba sasa hiyo ndiyo fursa kwako. Mtumie salamu za rambarambi kwanza na umwambie kwamba utakuwa baba yake. Da, yaani jamaa amekuwa na mawazo sana baada ya kuona posti ya hiyo msiba. Sasa hapa tunamwona Lutana akiwa na mwanasheria wa baba yake ambaye anaitwa Barista Pelumi, na hapa wanadiscuss mambo ya urithi. Hapa Lutana na target yake kubwa alitaka yeye ndo awe CEO mpya wa hizo kampuni za babake. Akawa anaongea akisema, Barista, umekuwa mwanasheria wa babangu kwa muda mrefu sana. So unajua utakuwa unaelewa kila kitu kuhusu mali zake na dokumenti zake. Unajua Lutana, nimekuwa mwanasheria wa baba yako kwa miaka mingi sana, lakini hautachukua nafasi ya baba yako. What? Jamaa akawa anamwambia wakati afya ya babake inazidi kuzorota, alikabidhiwa karatasi ya kuisoma, yani kama hosia, lakini hiyo karatasi mzee alisema kwamba isije ikafunguliwa mpaka apatikane Madam Coco. Kwa nini babangu anataka nimtafute Madam Coco ndio niweze kuwa na access ya mali zake? Yaani sielewi kabisa. Sasa hapa Lutana akawa anakumbuka kwamba mzee wake pia alishawahi kumwambia juu ya huyo mtu ambaye anaitwa Madam Coco, lakini mzee hakuweza kuongea zaidi juu ya swala hilo kutokana na hali yake ya kiafya ilikuwa mbaya ghafla. Alitaka kuongea mambo mengi sana, ila ndio hivyo tena, hakuweza. Sasa hapa Barista akawa anasema, yaani sijui niseme nini, lakini mzee wako alitoa maagizo makali sana kwamba huo wosia nisiusome wala kukupa hati za mali zote mpaka pale utakapompata Madam Coco. Lutana anasema, yani sijui hata ni kwa nini baba alitoa maagizo kama hayo, maana sijawahi kuona au kusikia kutoka kwa mtu yoyote mwenye hilo jina la Madam Coco. Sasa hapa tunamwona Duke aka Dudu akiwa na bibi mkubwa wake akimchua mkono. Mama anamwambia, nilikwambiaje kuhusu kupigana? Mungu amekupa nguvu za kufanya kazi mwanangu, na sio kupigana huko mtaani. Sasa Dudu akawa anamwambia mama yake kwamba wewe unachojua ni kunilaumu tu, lakini hauulizi ni kwa nini nimepigana. Sitauliza chochote. Wewe ni mwanangu, kwa hiyo nitulie tulie tu niangalie watu kunimtukana mama yangu. Wewe, hiyo haiwezekani kwa kweli. Sasa Dudu na mama yake bwana wanapendana sana na yeye ndio mtoto pekee yani. Lakini pia wanaishi maisha ya kuungaunga kichizi yani. Na hapo umri wake ana miaka 26 tu. Lakini kwa bahati mbaya elimu yake ni darasa la 4 tu. Hapa akawa analalamika jinsi mambo yalivyokuwa magumu kazini. Na bi mkubwa akawa anampooza mwanae. Calm down, calm down. Hebu cheki sasa wakati bi mkubwa anamchua mwanae.
Jamaa akamind bwana, akamwambia aondoke zake. Mama anamwambia hajamaliza, jamaa akagoma kabisa kurudi. Mwamba anapitia mengi sana akiwa barabarani. Hapa tunaona gari yake imezingua, so abiria wote akashuka wakaanza kudai pesa zao. Jamaa ikabidi awapatie. Ila ndo vile tena akikutana na bosi wake ni mbanga kwa kwenda mbele. Sasa Lutana ameamua kuingia mtaani kwanza kumtafuta huyo Madam Coco, yani ameulizia sehemu kibao, ila kila anapoulizia anapewa direction nyingine. Kiukweli alitafuta sana. Sasa alifika sehemu fulani hivi ambapo kulikuwa kuna wauni walikuwa wakicheza karata tatu. Kuna majamaa wakamlia rada pale, huwezi amini bwana, walipita na ile pochi yake. Du! Sasa wakati wanakimbia, Dudu alikuwepo hapa mtaani na huu ndio mtaa wake. Huwezi amini aliwakimbiza na mwisho wa siku akawakamata. Si unajua tena wahuni wanajuana. Dudu aliwachimba mkwara sana hawa vibaka na mwisho wa siku walikubali kuachia pochi.
Dudu ikabidi amkabidhi huyo demu pochi lake. Akamuuliza, unafanya nini tena kwenye hii mitaa? Demu anasema kuna mtu nimekuja kumtafuta. Ah, sio poa kutembea kwenye hii mitaa, kuna vijana ni wauni sana wanaweza wakakudhuru. Jamaa alitaka kumchukua kwenye kagari kake, lakini manzi akamwambia kwamba amepaki gari yake mahali fulani hivi na hakuweza kuingia nayo huku mtaani kutokana na barabara kuwa mbovu. Yaani hii mitaa unaweza ukasema hapa ni Tandale. Jamaa akamwambia basi inabidi yeye ndo amfuate kwenye gari lake. Sasa huyo manzi kama hamuamini amini hivi mchizi, maana muonekano wake tu anaonekana kama ni muhuni fulani hivi. Huyu sasa ndo Deremi mwenyewe ambaye ni mpenzi wa Lutana, na baba yake Lutana wakati akiwa hai alikuwa hamkubali jamaa kabisa yani. Na hapa jamaa ana mind kichizi kwa nini huo Madam Coco hajapatikana. Sasa demu wake akawa anasema kwamba hataki kurudi tena kwenye hiyo mitaa maana aliporwa pochi, so hataki kujiingiza tena kwenye matatizo. Ila jamaa akakomaa sana, anasema sijakwambia urudi huko, ila nilichosema ni kwamba mtafute Madam Coco upate kilichokuwa chako. Siku 5 zilizopita nilikuomba naira milioni 3 na hiyo kibongo ni sawasawa kama na milioni 10 fulani hivi. Yaani mzee hakutaka kabisa binti yake awe na mahusiano na huyu kijana kwa sababu mwamba yeye hana mchongo wowote hapa mjini zaidi ya kupiga gym tu. Aha, wapiga nondo. Haya ya. So amekuwa akimpiga vizinga demu wa watu bila aibu, na hapa anamwambia kwamba anataka alipe kodi. Maskini mrembo wa watu akanamwambia kwa sasa hiyo pesa kwake itakuwa ni kipengele kuipata. Ila jamaa hataki kuelewa kabisa na amekuwa mkali kweli, yani kama hiyo hela aliweka yeye au anamdai. Oya wanaume tupigeni kazi wanangu, da sio poa. Mwamba anamwambia baba yako amekuachia kila kitu, amekuachia hii nyumba, amekuachia kampuni, yani amekuachia mali zote. Unasema nini sasa? Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta Madam Coco. Mimi ninachohitaji ni pesa. Ila cha ajabu sasa, mwamba akishawaka tu kama hivyo huwa anajishusha sana kwa Lutana na kuomba msamaha. Basi baada ya kuomba msamaha, demu akamwambia kwamba nitakutumia na milioni 1, so utampatia hiyo mwenye nyumba wako. Najua ataipokea tu na hiyo nyingine tutamalizia. Jamaa bado hajaridhika nayo, yani milioni 3 nilizokuomba ndo unanipa milioni 1. Vipi kuhusu kumtafuta huyo Madam Coco? Sasa Lutana akajibu, mimi sijui, ila nitaenda mahali fulani hivi ambapo Mr. Peromi alinipa address. Sasa kwa mara ya pili Lutana aliingia tena kwenye ule ule mtaa alioporwa pochi na amekuja huku ili kumtafuta huyo Madam Coco. Lakini leo gari lake likawa limeziniwa. Mara Dudu akatokea, he, oya mtu wangu, kisha akamsalimia. Jamaa akawa anamwambia, yaani hakuna kitu kinauma kama mtu umevaa umependeza kama hivi, alafu gari lizingue. Hebu subiri kwanza, kama nakujua hivi, wewe si ndio ulinisaidia ile siku ile? Jamaa akamwambia, ya ndio mimi. Ah, nimefurahi sana umenikumbuka. Basi bwana, jamaa akataka kumsaidia binti kufix gari lake. Dudu akaanza kulitengeneza gari pale, mara akaungua. Ah, pole. Baada ya kutengeneza akamwambia awashe. Ile kuwasha tu gari ikawaka. Basi demu alimshukuru sana mchizi. Ila kumbuka kwamba huyu Dudu siku alipoona huyu manzi ameposti kifo cha baba yake, Dudu alisikitika sana. Yaani ni kama vile amefiwa na mtu wake wa karibu kichizi. So, tuzidi kufuatilia maana kuna siri nzito sana kati yao hawa wawili. Sasa hapa Lutana alitaka ampe pesa. Jamaa akamwambia sina shida na pesa yako. Yaani mwamba hapa furaha yake ni kumwona demu akiwa hana vipengele tu. Demu akamwambia jina langu ni Lutana Chimobi, kisha akampa mkono. Jamaa kabla ya kushikana naye mkono akajifuta, kisha akamwambia jina langu ni Dudu. Dudu kivipi? Yaani jamaa akamwambia kwamba jina lake halisi ni Duke, ila watu wa mtaani kwake wameshazoea kumuita Dudu. Demu akamwambia hilo jina la Duke ni kama la baba yake ambaye ni marehemu. Basi bwana, baada ya kumaliza pale kila kitu, demu akataka kusepa zake. Mchizi akamruhusu. Dudu sasa amerudi home akiwa na furaha sana. Mama yake akamwambia, naona namna leo ulivyokuwa na furaha baada ya kumwona huyo msichana. Oh, kwa nini sifurahi sasa? Yaani acha kabisa. Hivi unajua ni jinsi gani nilisubiri kwa muda mrefu kukutana naye face to face na kuongea naye? Mama, huyo binti yuko poa sana. Mama yake akawa anamwambia, hata wewe pia ni mtu poa tu. Mama akawa anamwambia kwamba pamoja na kwamba kwao maisha sio mazuri, lakini una moyo wa upendo sana mwanangu. Basi hapa Dudu alikuwa akimsifia sana Lutana. Hapa anamwambia mama yake kwamba yani namna anavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii afananii kabisa, yani unapokutana naye. Na nilikuwa nikifikiria sana kumwambia jambo ambalo liko kichwani mwangu. Mama akamwambia no, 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 utaharibu. Unataka kumwambia nini sasa? Mtu ambaye hata umjui vizuri, usije ukafanya hivyo mwanangu. Jamaa akawa anamwambia mama yake kwamba unajua nimemfuatilia kwa muda gani? Yaani kwa sababu yake amenifanya nifungue Instagram, nifungue Snapchat, TikTok, yaani kote huko. Na yote hiyo ili tu niwe napata taarifa zake kila siku.
Jamaa hapa akawa anasema kwamba hata kama akimwambia hawezi kumwelewa, lakini mama amemwambia asije akamfungukia kabisa. Ni kitu gani hiko? Tutakuja kuelewa tu hapo mbeleni. Sasa leo bwana, tunamwona tena Dudu akiwa na mama yake wakipiga msosi. Mama anamuuliza, vipi leo, kazi imeendaje? Jamaa anasema, boss amechukua gari lake. Mama akauliza, unasemaje? Jamaa akasema, mimi hata simlaumu, maana alikuwa na madeni sana, so ametumia hilo gari kama kulipa madeni. Mungu wangu, sasa utafanyaje mwanangu? Ah, nitatafuta kazi nyingine tu. Basi bwana, bi mkubwa akampa moyo kijana wake pale. Jamaa akamwambia mama yake, unajua nakupenda sana. Mama akajibu, najua, na mimi pia nakupenda zaidi. Sasa huyu Lutana alipewa maelekezo aende sehemu fulani hivi ambayo inaitwa Mushin kwenda kumtafuta huyo Madam Coco. Alikaa akafikiria sana nani ambaye anaweza akampeleka huko Mushin. Akaona ni bora kumtafuta Dudu ili ampeleke. Sasa kesho yake bidada akaamua kwenda mtaani kwa kina Dudu kumcheki ili aweze kumpeleka huko Mushin. Baada ya kuzunguka zunguka kwenye ile mitaa, aliweza kukutana naye hivyo, akaongea, kisha akamwambia Dudu kwamba anataka ampeleke Mushin. Dudu akamjibu akamwambia kuwa kwa leo haitawezekana, maana muda umeenda sana, so inabidi wafanye kesho tu. Ikabidi wapeane namba za simu pale ili kesho waweze kuwasiliana ndio waelekee huko Mushin. Sasa hapa tunaona wakizunguka tu kumtafuta huyo Madam Coco. Na hapa huwezi amini, wamepita kwenye nyumba nyingi sana kuweza kumuulizia, lakini hawakuweza kufanikiwa. Yaani hapa anakutana na huyo Maza, anamwambia jina langu ni Lutana Chimobi. Mimi ni mtoto wa marehemu Duke Chimobi. Wewe ndio Madam Coco? Bi mkubwa anamjibu, ndio mimi ndio Madam Coco. Baba alisema nikutafute. Ah, lakini mimi sina mtu ninayemjua ambaye anaitwa Chimobi. Yaani hapa bidada alihangaika sana mpaka akawa anachanganyikiwa. Sasa huyu Dudu ni mtu wa matani sana. Hapa namwambia Lutana kwamba vipi, kuna nini? Mbona sura yako imebadilika ghafla hivyo? Duke, hebu niache. Jamaa akasema, siongei tena, asije akaniwasha makofi hapa. Basi bwana, siku inayofuata Dudu akaenda mpaka nyumbani kwa kina Lutana ili kwenda tena kumtafuta huyo Madam Coco. Duke, ulitakiwa ufike hapa saa 3 asubuhi. Acha makasiriko basi, mimi sina nauli mwenzako, alafu ujue nyumbani ni mbali sana. Jamaa akamwomba msamaha pale. Lutana mambo yakaisha. Sasa Lutana akataka Dudu awe dereva wake official kabisa ili awe anampata on time. Yaani hapa mchizi atakuwa hakaa hapa hapa nyumbani. Ah, jamaa alifurahi sana. Hivyo Dudu akaenda nyumbani kuchukua nguo zake ili aanze kuishi humu ndani. Lutana akamkaribisha Duke, karibu kwenye kajumba kangu kadogo. Jamaa akashangaa sana, kisha akamwambia Dem kwamba usije ukarudia tena kuongea ulichoongea. Hii ndio unaita kajumba kadogo, sio? Basi bidada ikabidi akamwonyesha chumba chake pale. Msikie jamaa sasa. Okay, room, room, room. Natumaini kutakuwa kuna AC huko. Demu akamjibu, yani vyumba vyote humu ndani vina AC. Mchizi anaulizia AC. Sasa huko alikotoka kuna AC kweli? Ilipofika asubuhi, bidada akamtaka Dudu aweze kuelekea tena huko Mushin. Kabla hawajaondoka, Deremi akaja. Demu akakumbatiana na mchizi wake. Jamaa akamwambia, umependeza sana. Thank you. Kisha Deremi alimkata jicho sana Dudu. Mwamba akauliza, huyu ni nani? Jamaa akataka kujitambulisha, bidada akasema, huyu ni dereva wangu mpya. Dereva wako mpya? Ya, Deremi akaanza kumlaumu Lutana. Sasa kwa nini umeajiri mtu bila kunishirikisha? Hapa akawa anamwambia, unalalamika sana. Hauna pesa alafu unamwajiri dereva tena. Demu akasema, mshahara wake huyo ni mdogo sana kulinganisha na pesa ambazo siku zote umekuwa ukiniomba. Ah, basi bwana, jamaa akapotezea, kisha akamuuliza Lutana anaenda wapi? Bidada akamjibu kwamba anaelekea Mushin kumtafuta huyo Madam Coco. Sasa hapa jamaa akamwambia Lutana kwamba inabidi ampe address, kisha akamtafute yeye huyo Madam Coco. Wewe dereva, piga maji hilo gari hapo, nataka kulitumia sasa hivi. Kisha jamaa akaingia zake ndani. Dudu bwana, mcheke anavyomkata jicho huyo jamaa. Msikize sasa.
Ehe, sasa leo bwana Dudu amemfuata Lutana na kumwambia kwamba kuna jambo anataka kuzungumza naye. Lutana akauliza linahusu nini hilo jambo? Jamaa akaanza kuongea. Sasa umemuona yule jamaa aliyekuja jana, yule ambaye ameondoka asubuhi ya leo, ni nani yako yule? Ni boyfriend wangu. Ah, I say, hapana, hapana. Mtu kama yule anakuwaje boyfriend wako? Demu akaanza kummind akisema anamdharau yule jamaa. Hapana, we mwenyewe unaelewa. Una uhakika anakupenda kweli yule? Lutana akaanza kummind Dudu maana anampenda Deremi sana. Yaani jamaa akamwambia sio kazi sana kumjua mtu anayekupenda.
Sio, umeelewa? Yule jamaa ana shida sana, yani ana matatizo mengi sana. Mimi nimekaa mtaani naelewa. So ninapowaona tu watu wa namna ile huwaga nawajua. Wewe si unaona tu kama jana muda wote anaongelea tu mambo ya pesa, mara pesa hizi, mara pesa zile. Yani mpaka masikio yangu yakawa yananiuma. Jamaa baada ya kuona akapewa nafasi ya kufunguka, akaona uwanja si wake bwana. Aliongea vitu vingi sana, lakini Lutana alikasirika sana na akamwambia hapaswi kabisa kuingilia mambo yake. Yaani mtu ameenda kumtafuta mwanamke ambaye atafanya nipatiwe urithi wangu, alafu wewe upo hapo unaongea upuuzi tu. Eh? Umesemaje? Demu anashangaa tu. Yaani ameenda kumtafuta mtu atakayekusaidia kupata urithi wako. Jamaa akamwambia usiruhusu mtu yeyote akakutafutia huyo mwanamke. Na kwa nini akamtafutia yeye? Kwani yeye ni polisi au? Yaani unamwamini huyu jamaa sana wewe? Yaani kama nimekuamini wewe vya kutosha na kukuruhusu uingie ndani ya nyumba yangu bila kujua background yako, basi naweza kumwamini mwanaume wangu. Jamaa akaona asepe zake tu. Lakini Lutana akamsonya. Dudu ama kweli mapenzi upofu. Basi kutokana na kwamba Dudu alimkera sana Lutana, huwezi amini, Demu anataka kumfukuza Dudu aweze kuondoka nyumbani kwake, maana amekuwa mfukunyuku sana huyu jamaa. Sasa Dudu akawa anaomba msamaha, ila bidada hataki kabisa ni kumsamehe. Jamaa anamwambia usinifukuze kazi, sitarudia tena. Yaani wewe hauko serious na kazi yako kabisa, unajiingiza katika mambo binafsi ya bosi wako. Jamaa hapa alilalamika sana, nimesema kachukue vitu vyako uondoke. Mara ghafla Deremi akaingia, wakakumbatiana pale, ila Dudu amebaki anashangaa tu hapa. Sasa Deremi amekuja na maza fulani hivi. Sasa hatujui kama huyo ndio huyo Madam Coco au ni mama yake au ni nani. Maana mara ya mwisho wakati anaondoka alisema kwamba anaenda kumtafuta Madam Coco. Lutana akauliza, huu ndio nani?
Ni shangazi yako? Au come on, stop it. Akamwambia bi mkubwa akae kwenye kochi. Jamaa akamwambia Lutana kwamba amempata Madam Coco. Kwa hiyo huyu ni Madam Coco? Ndiyo, mimi Madam Coco. Dudu anashangaa tu, hashindwi kupinga huyu jamaa. Deremi akamwambia inabidi umpigie simu mwanasheria wa baba yako na umwambie kwamba tumempata Madam Coco. Dudu akaambiwa ampeleke Madam Coco kwenye chumba chake cha wageni. Bidada alifurahi sana, muone Dudu anavyowakata jicho sasa. Sasa mwanasheria akaitwa, ila Dudu alikuwa yupo kwa mbali akishuhudia na kusikiliza iko kikao kwa namna kinavyoendeshwa. Mwanasheria akauliza, kwa hiyo huyu ndio Madam Coco? Lutana akajibu yes, Deremi ndio amempata. Kwa hiyo boyfriend wako amempata mwanamke yule yule ambaye ulikuwa ukimtafuta miezi yote hiyo minne, yeye ndio amempata. Ni muujiza au ni nini sasa hii? Basi bidada akawa anamsifia bwana wake kichizi. Sasa barista ambaye ni mwanasheria akasema kwamba hiki kikao sio cha kusoma huo wasia. Deremi akaanza kuwaka, bwana, ulimtaka Madam Coco? Tumeshampata Madam Coco na yupo mbele yetu akiwa hai. Kwa nini hautaki kusoma huo wasia? Yaani huyu jamaa ana tamaa sana ya pesa. Nia yake hapa mambo yote yamalizike ili Lutana aweze kukabidhiwa mali zote za baba yake na yeye aanze kumchuna. Hawa ndo vijana wa leo sasa. Baby tulia. Nitulie nini? Anatakiwa asome huo wasia. Basi bwana mwanasheria akataka kumuuliza maswali kadhaa huyo Madam Coco. Naye akakubali. Kiukweli maswali mengi sana ambayo aliulizwa aliyajibu. Sasa Dudu naye ikabidi achomeke kaswali fulani hivi. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kazi gani? Biashara ya baba yake bosi wangu ni ipi? Nini jamani? Mwanasheria akasema yes, niambie biashara ya kwanza ya Mr. Chimobi ni ipi? Deremi hapa yani ana mind sana. Unaweza ukasema huyo marehemu alikuwa ni baba yake. Mwanasheria anatakiwa asome wasia. Ndicho kinachotuweka hapa. Bi mkubwa akaongezea, heswa. Yani hapa sio bure. Hawa wawili lazima kutakuwa kuna jambo nyuma ya pazia. Deremi, hili swali ni swali nyeti sana na nina hamu ya kutaka kujua biashara ya kwanza kabisa ya Mr. Chimobi. Biashara ya kwanza ya Mr. Chimobi ilikuwa ni vifaa vya umeme. Yes, vifaa vya umeme, ndio hivyo. Lutana akaongea, sasa wewe sio Madam Coco nini? Sio Madam Coco. Baby unaongea nini? Huyu ni Madam Coco, yes. Huwezi jua, labda huenda amesahau. Ila Lutana akakandamizia kabisa kwamba sio Madam Coco. Bidada akamuita Duke na kumwambia kwamba amtoe Deremi haraka sana na huyo maza hapo nyumbani. Nadhani umesikia kila kitu. Sepa we, sijui la Coco. Tumia mlango ulioingilia kutokea. Eti la Coco, da. Yaani bado upo hapa, nitakuwasha na hii sendo. Haya na wewe mfuate mwenzako. Simama uondoke, simama usepe. Yaani hapa Deremi haamini kabisa kama anatimuliwa na jamaa ambaye ni kimbaumbau tu. Aha, kumbe ndio ndo maana watu wanasemanga kwamba mtu ukifumaniwa unakuwa mdogo. Yaani unakosa nguvu, haijalishi uko vipi. Sasa jamaa mwili vote hili limezinguliwa na mbavu mbili. Dudu anasema, yani umemleta la Coco, halafu unasema ni Madam Coco, pumbavu. Sasa leo bwana, wakati Dudu anacheki zake mpira, Lutana akamfuata na kumwambia kwamba ajiandae, kuna sehemu anaelekea.
Sasa kumbe jamaa alienda kununuliwa nguo za kutosha. Huyu mchizi ana moyo wa shukrani sana. Yaani alimshukuru Lutana kana kwamba sijui amepewa kitu gani. Ila bidada alianza kuonyesha moyo wa upendo uliopitiliza kwa Dudu. Ila kumbuka kwamba kuna kitu ambacho Dudu anatamani sana amwambie Lutana, ila bado hajapata nafasi ya kuweza kuongea naye. Basi bwana, wakati Dudu anamshukuru Lutana, aliweza kupigiwa simu na mama yake. Akapokea, akamwambia, yani hautakufa mapema kabisa. Yani sio muda mrefu nilikuwa naenda kukupigia simu. Ah, unaendeleaje? Ah, niko poa mama, nina furaha sana. Leo rafiki yangu bwana amenipeleka kufanya shopping ya kibabe. Hebu ongea naye basi, nisaidie hata kumshukuru na kumwombea. Basi bwana Lutana naye akaongea na mama yake pale. Hebu mcheki Dudu anachofanya. Sasa leo bidada anataka apelekwe ofisini kwa mwanasheria wa baba yake na anataka kumalizana na hayo mambo ya huo urithi. Huyo Madam Coco ni nani? Na nimemtafuta kila mahali na sijampata. Yaani sina uwezo wa kumiliki mali za baba yangu kwa sababu ya huyo Madam Coco. Dudu akauliza, wao unataka kufanya nini sasa? Mimi nitamwambia kwamba Madam Coco wa kweli alishafariki. Ila Dudu hakumuunga mkono Lutana hata kidogo. Hapa anamwambia, vipi kama huyo Madam Coco akiwa ni shangazi yako au mamako mkubwa, utafanyaje? Lutana akamwambia kwamba baba yake ana dada mmoja tu na wala hamjui huyo Madam Coco ni nani. Sikia Lutana, nataka nikuambie kitu. Sina muda, isifanye fasta tuondoke. Dah, jamaa, sijui anataka amwambie nini hapa. Basi bwana mchizi ikabidi atoke zake nje. Sasa wakati Lutana anaenda room kwa Dudu kumcheki, akaona kitambulisho kitandani kwake. Akakisoma pale, lakini hapa anaonekana kama amepigwa na butwa fulani hivi. Atakuwa ameona kitu gani huyu labda? Hebu ngoja tuone, tutaelewa tu. Lakini baada ya hapo akatoka zake nje. Wakati Dudu yupo nje, si akakutana na Deremi, ndio anaingia ndani. Alipofika ndani wakaanza kuzinguana na Lutana. Deremi anamwambia Lutana kwamba amemletea Madam Coco feki ili aweze kukabidhiwa mali zake na hayo mambo ya kumtafuta Madam Coco yaishe. Lakini Demu hakutaka kumsikiliza kabisa. Yaani jamaa hana hata aibu. Huwezi amini, amekuja hapa tena kuomba pesa kwa Lutana. Yaani hapa Demu alimuona mtu wa ajabu sana. Deremi alipotaka kumpiga kofi Lutana, Dudu alipasua chupa na kumfuata mchizi, akimwambia kwamba haya, mguse. Sasa kama una akili timamu, mguse. Wewe si mwanaume, unavimbisha kifua chako kwa ajili ya kupiga wanawake, sio? Jamaa alipigwa mkwara sio wa kawaida. Nitakuchakaza huo uso wako na hii chupa. Yaani mwamba na kidari chote hiki amepoa kama boya vile. Jamaa akasema, yani Lutana, unajishusha sana. Kulala na huyu muuni? Ninaitwa muuni sio? Ninawezaje kulala na dada yangu? Eh, dada yake kivipi tena? Mimi ndio mtoto wa Madam Coco na huyu ni dada yangu. Haisee, Lutana alishangaa sana. Sasa mwana Recap Extra TV, huu ndio ukweli uliokuwa umejificha. Huyu Dudu bwana na Lutana ni ndugu wa damu kabisa. Na ndio maana Lutana aliposoma ile ID ya Dudu pale chumbani, alishtuka sana baada ya kuona majina ya mwisho ya Dudu yanafanana na yake. Dudu yeye alikuwa akijua kila kitu, hata kabla hajakutana alikuwa akielewa kila kitu, na ndio maana alikuwa akimfuatilia sana huyu mwanamke kwenye mitandao ya kijamii. Ila Lutana sasa ndio amefahamu ukweli leo, na kitu ambacho siku zote Dudu alikuwa anataka amwambie Lutana ni juu ya swala hili, yaani amwambie kwamba yeye ni ndugu yake. Sasa hebu ngoja tuone itakuwaje endapo Madam Coco ataletwa humu ndani. Sasa huyu Deremi hapa anajaribu kumwaminisha Lutana kwamba huyu sio ndugu yake na asimwamini kabisa. Dudu akamgeukia Lutana akawa anaongea naye. Sasa my friend, jina langu ni O, akamalizia wote kwa pamoja, Junior Duke Chimobi. Niliona ID yako nilipokuja chumbani kwako kukutafuta. Sasa hapa Dudu anamwambia kwamba sababu iliyomfanya asimwambie habari hizi mapema ni kwamba hakujua namna ya kumwambia Lutana. Yaani siamini kama baba yangu ana mtoto wa kiume. Kiukweli sikujua kabisa. Sasa wakati Lutana anajiuliza maswali mengi, Dudu akamwambia kwamba usijali, Madam Coco atakuelezea kila kitu. Nahitaji kumuona Madam Coco na maswali mengi sana ya kumuuliza. Sasa Deremi akataka kuingilia kati. Baby, unaongelea kuhusu nini? Wakamjibu wote kwa pamoja, nyamaza, unawazimu nini? Muhuni akacheka halafu akasema anaona hapa kuna njama hapa zinafanyika. Deremi huwezi amini, alitimuliwa kama mbwa. Jamaa hapa anamwambia dada yake kwamba amekuwa akimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sana. Akasema kuna siku alishawahi kuja hapa nyumbani kuweza angalau kukutana na mzee wake, lakini aliona ambulance ikitoka hapa nyumbani na baada ya muda akamwona Lutana ameposti mtandaoni kwamba mzee wake amefariki. Kwa hiyo hapa Dudu aliongea vitu vingi sana na Lutana, na kumbe matukio yote ya kukutana naye kule mtaani hayakuwa kwa bahati mbaya. Mchizi alikuwa akimfuatilia sana huyo Lutana, maana ni sista wake wa damu kabisa, Na hakutaka apitie changamoto yoyote ile. Baada ya mazungumzo marefu, Lutana akamwambia Dudu kwamba anataka kumwona Madam Coco. Wow, kumbe huyu ndio Madam Coco. Maza alipofika tu akaanza kushangaa mjengo. So hii ndio nyumba ambayo Duke alijenga kabla hajafariki. Oh, maisha haya. Basi wakakaa chini hapa, Lutana akamuuliza mchizi, huyu ndio mama yako? Jamaa akamwambia ndio. Yoye. Lutana akamuuliza, wewe ndio Madam Coco? Bi mkubwa alimjibu akimwambia kwamba jina langu mimi ni Emilia Okala. Baba yako tu ndio alikuwa akiniita hivyo Madam Coco. Oh, kwa hiyo baba tu ndio alikuwa akiniita Madam Coco. Basi hapa bi mkubwa alianza kufunguka vitu vingi sana, kwamba mzee Chimobi alikuwa akiuza kokoa katika soko fulani hivi linaloitwa H Paja, na huko ndiko alikokutana na huyo mzee Chimobi. Na baada ya kukutana tu alianza kufanya biashara pamoja. Lakini biashara ya kwanza kabisa ya mzee Chimobi, yeye kama yeye, ilikuwa ni biashara ya utengenezaji wa nailoni.
Ila yule la Coco sasa aliyetimuliwa alisema eti mzee alikuwa akifanya biashara ya vifaa vya umeme. Anyway, bi mkubwa akaelezea namna mzee alivyomwacha akiwa mjamzito. Yaani alifunguka kila kitu. Na hapa anasema kwamba wakati walipoanza kufanya biashara pamoja, biashara yao aliipa jina la Du Coco. Yaani hiyo imecontain majina mawili, Duke na Coco. Sasa hapa Lutana akaanza kuamini, maana mzee wake alishawahi kumtajia biashara yake ya kwanza kwamba ilikuwa ni hiyo production of nylon, na jina la kampuni lilikuwa ndio hilo hilo. So hizo habari alishawahi kuzisikia kwa mzee wake. Bi mkubwa alikuwa akilia sana huku akielezea namna alivyo hustle na mzee Chimobi kupiga kazi kwa pamoja, lakini yeye mwisho wa siku aliishia kuwa maskini. Na baada ya kupata mimba huyo ya Dudu, Madam Coco alipomwambia mzee Chimobi kwamba ni mjamzito, mzee hakuikataa mimba na aliahidi kabisa kuitunza na kumlea mtoto wao katika malezi mazuri. Lakini baada ya mimba kufikisha miezi 8, mzee Duke alisepa na hakumuona tena. So bi mkubwa alijifungua mtoto wake na kumlea peke yake. Ila sasa alipofikisha miaka 8, mzee Duke alienda hapo nyumbani walipokuwa wanakaa mwanzoni na kumwambia kwamba yeye ameshaoa na ana mtoto wa kike tayari. Sasa huyo mtoto wa kike ndio huyu Lutana hapa ambaye unamuona. Na mzee Duke kumbe alimsaliti bi mkubwa baada ya kupata msichana ambaye kwao walikuwa wana pesa sana. So akaamua kwenda kwa huyo mwanamke kwa lengo la kupatiwa support kwenye biashara kutoka kwa wakwe zake. Ila mzee ni mjanja. Basi bwana, baada ya hapo mwanasheria aliitwa, mambo akayamaliza kiulaini kabisa, na huo hosia ulisomwa. Na ndani ya huo hosia mzee alimwomba msamaha Madam Coco na kuwataka wawe kitu kimoja kama familia. Kwa sasa Dudu, Lutana na Madam Coco wameungana na kuwa kitu kimoja. Na hapa walikuwa wakiongelea mambo mengi sana ya kibiashara, maana kwa sasa Lutana ana access ya mali za baba yake zote, na Dudu anasema mpango wake yeye ni kufanya biashara usafirishaji, maana kukaa ofisini anasema hawezi kabisa kutokana na kwamba hajasoma. Dudu akataka kuingia mtaani, dadake akamwambia kwamba chukua funguo, nenda na gari. Mwamba akagoma, anasema atatumia miguu yake miwili. Mpenzi mtazamaji, umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Comment yako na tutaidiscuss. Basi kwa pamoja usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia wa Movie Recap Extra TV. See you next time.